Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Mange Kimambi leo bana ameamua kujibu kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwa Lukamba, na baada ya Lukamba kuanza kuwa na posti na kusema kwamba anampenda, kwamba anampenda, anataka muoe, na yeye mwenyewe Mange Kimambi ndo alianzisha kwa sababu Lukamba alikuwa kimya. Baada ya kumuona Lukamba mara sivyo anakuwa mwigizaji, mara ni DJ, mara ni mwimbaji, mara ni photographer, videographer. Kwa hiyo Mange Kimambi akamshauri kwamba inabidi sometime achague kazi moja ambayo anaona inamfaa, lakini sio kila kazi kwamba awe anajichanganya tu kwamba ataweza kufanya, na kumwambia kwamba au kama vipi nikutafutie mwanamke ambaye anaweza kukulea tena, kwa sababu Cecy hana mpango wa kurudiana na wewe tena, ameshakufutilia mbali. So kama unatamani kupata mwanamke ambaye atakulea basi niambie. Au nikupe mtaji mimi mwenyewe ufanye biashara zako zingine ambazo kidogo zitakuingizia pesa. Lakini Mange Kimambi, Lukamba yeye akabidi amjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba mimi sina shida na mwanamke mwingine, nakutaka wewe mwenyewe. Nakutaka wewe mwenyewe kwa sababu tayari umeshakuwa na pesa, mimi nakutaka wewe mwenyewe. Sasa issue imekuja, ikaja Lukamba ikiendelea, Lukamba akawa anamposti Mange Kimambi na kumuita mpenzi wangu, my love, nakupenda, si nini, hadi kwenye direct picture DP akawa ameamua kutoa, akaamua kutoa picha yake Lukamba akamweka Mange Kimambi, na akawa anaendelea kuposti baadhi ya picha na videos za dada yetu Mange Kimambi na akimwambia kwamba anampenda sana. Sasa kuna shabiki mmoja hapa leo kidogo ameamua kumwambia Mange Kimambi kuhusiana na hisia za Lukamba baada ya dada yetu kuwa ameposti video akiwa anacheza nyimbo ya Alikiba na akisema kwamba anatamani sana Alikiba angempa tu zawadi hata ya ndoa akamuoa, maana anampenda sana, akimsikia akiwa anaimba basi kwake inakuwa ni furaha sana. Nitakusomea ujumbe haraka haraka uweze kuona. Tuone pia alitoa jibu gani kwenda kwa ushabiki aliyemuomba kwamba Lukamba anakupenda sana. Mange Kimambi akaja akatoa jibu lake hapa. Mange Kimambi aweza kuposti video hiyo akiwa anacheza na kusema kwamba nyie dada wa taifa kachafua hali ya hewa. Nimekutana nazo huko kwenye Bwana TV, nimecheka sana ise. Watizii wa Mbeya jamani. Ninge misbehave je ingekuwaje? Ila wewe ile rekodi si ungeniuzia tu mimi mwenyewe video zangu. Ila mnajua nini? Alikiba mimi angenioa tu. Yaani nilivyosikia tu nyimbo yake Alikiba niliruka kama swala. Watu wamekaa nacheza peke yangu, rapping for my babe. Wasema alafu mjue nini? Mimi ndo chawa wake loyo niliyebaki. Wengine wote wamekimbia kisa Alikiba hatoi hela, ila nimebaki mimi peke yangu. Miaka nenda miaka rudi. Angenipa zawadi ya ndoa tu kwa kweli, nampenda sana. Hiyo video ya pili nilikuwa sijasikia nyimbo vizuri, nilivyokumbuka tu kaimba nani nikaenda kukaa faster. Kwa ni ujumbe wa Mange Kimambi akiandika juu ya kile kitu au hisia zake kwenda kwa msanii Alikiba. Lakini kuna shabiki huyu akaja kumwambia kwamba dada yangu Mange Kimambi, naomba mkubali ndugu yetu Lukamba. Lukamba anakupenda sana. Naomba umkubali Lukamba kwa sababu inaonekana wazi kabisa hisia zake sasa hivi atakuwa anakutaka. Sasa swali, je, Lukamba kwa anamtaka? Kwa sababu anaweza kawa tu Lukamba anatania alafu washikaji mkiwa mnaona yupo serious kwamba anamtaka Mange Kimambi. Kwa sababu ukiangalia Lukamba labda anaweza kawa na miaka hata 28, 29 au akawa na miaka 27, alafu huyu hapa dada yetu asili ana miaka 43. Kwa maana yake ni watu wawili ambao hawaendani by the way, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda sawa wanawake wa hivi umri unakuwa wamezidiwa umri miaka mbali hata kama ni nusu. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanasema kwamba mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye ana miaka 40 na kitu afu mimi au ni wewe mwanamke ambaye ana miaka 40 na kitu afu mimi na miaka 20 na kitu, maana yake inakuwa sio ushikaji, siwezi kabisa. Kwa hiyo Lukamba huenda anamuenjoy tu dada, lakini pia mashabiki wanakuwa na hisi labda ni kweli anampenda. Sasa baada huyu hapa shabiki kusema kwamba Lukamba ndugu yetu mkubalie Lukamba ndugu yetu anakupenda sana, dada wa taifa. Mange Kimambi akaja akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba tatizo mimi ni malio wa kike, yeye ni malio wa kiume. Sasa si tutakufa njaa humo ndani. Ningekubali, lakini shida inakuja.
Yeye ni Marioo wa kiume na mimi ni Marioo wa kike, maanake wote tunapenda kulelewa. Mimi sina biashara na yeye hana biashara, tutakufa humo ndani. Kwa maana yake kama angekuwa na pesa angekubaliwa, lakini kwa sababu hana pesa Mange Kimambi hawezi. Lakini Mange Kimambi, kauli yako ulisema kwamba sasa hivi biashara yako ya umbea inalipa na pesa upo nayo. Kwa maana yake kama ni kuishi mnaweza mkaishi vizuri tu fresh na kala akawa nakula na kunywa vitu kupitia pesa yako. Sasa leo tena unageuka na kusema kwamba eti wewe ni Marioo wa kike, yeye ni Marioo wa kiume. Kwa maana yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtakufa njaa ndani. Kwa maana yake angekuwa na pesa kidogo, huenda ungekubali. Unasema kwamba huyu akamwambia kwamba Mange Kimambi, Mungu atawapa riziki. Maana tayari mmeshapendana, na Mungu atajua namna gani ya kuweza kuwapa chakula muweze kula mkaishi vizuri. Unasema kwamba du, nimecheka kwa kweli, eti wote ni Marioo, mbavu zangu nyie. Mange Kimambi, akili zako hamna kabisa. Unasema Mange Kimambi, mtakufaje njaa na wewe ni tajiri siku hizi? Wewe mwenyewe ulisema kwamba unafanya umbea na unalipa na pesa ipo. Kwa hiyo kufa njaa hamwezi mkafa njaa. Na Mungu atawapatia na kupitia umbea wako pia ambao unaofanya basi utapata pesa. Unasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Kwa hiyo manake Lukamba ni Marioo na haujiwezi kwa chochote, si ndio? Unasema kwamba nimecheka mtakufaje njaa na siku hizi wewe ni umbea na umbea unalipa kama unavyosemaga siku zote. Kwa hiyo hauwezi kufa njaa na wala huwezi kuumia. Mwache Lukamba, mpe nafasi aweze kuwa na wewe. Unasema kwamba nice, kikao cha mwisho tulichokaa tumekubaliana Lukamba ndio atakaye kuoa. Kikao cha mwisho ambacho tulikaa dada yangu Mange Kimambi tulikubaliana Lukamba ndo mume wako wa ndoa na muda si mrefu tunakuja Marekani kwa ajili ya kukuchukua. Unasema tena nyimbo ya Mondi ndo unaicheza vizuri, anasema na wewe Mange Kimambi uko vizuri, okay? Unasema kwamba ila kwa nini uliamua kwenda kukaa faster kwa sababu ya wimbo wa Diamond? Unasema kwamba wewe ni pisi ya Lukamba, hakuna kingine tunachokijua, wewe ni mali ya Lukamba, full stop. Unasema kwamba Mange nyimbo romantic unacheza kama unapandisha maruhani. Hapana. Unasema ndio maana Lukamba anasema wewe ni mke wake. Unasema kwamba kucheza zilo dada wa taifa, Gigi akufundishe kidogo kucheza. Unasema kwamba miuno yote hiyo basi usijue nani kaimba. Unasema kwamba wakuvizie siku wakupiga risasi kama AKA ndio utajua mjinga mkubwa. Unasema kwamba Lukamba amepata mtu hapa, sio kwa mifupa hii. Kama ni kuku basi paka anafaidi. Wanasema kwamba Lukamba ushapendwa na sisi dada yetu ushapendwa na Lukamba huku. Kama vipi njoo mmeanzishe maisha wewe na Lukamba. Lukamba kila siku lazima akuposti, anakupenda sana. Lakini ndio hivyo kashasema yeye ni Marioo wa kike, Lukamba ni Marioo wa kiume. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo haviendani kabisa na hawezi kuwa na Lukamba kwa sababu wote hawana pesa.